Na mimi niendelee kumuunga mkono mama yangu wa UWT mwenyekiti. Ni kweli Mheshimiwa Ndalichako anafanya vizuri sana, na kusema hivi wala sio, yani sio kumpendelea, ni haki yake. Na mimi niwaambie tu wana CCM, wapo Wagalatia ambao wamerogwa, ambao mpaka leo hawajawahi kuona Ndalichako kafanya nini. Wapo Wagalatia ambao wamefanywa nini na aliyewaroga hatumjui. Hadi leo hawajajua Ndalichako anafanya nini. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa, tutaendelea kumshika mkono, kumuunga mkono na kumwambia aendelee. Yaani wapo watu leo ukiwaambia Ndalichako tangu ameingia madarakani Kasulu ameisaidia nini na nini, wanakuambia sisi hatuoni kitu. CCM oye! Ukiwaangalia wengine ni watu wazima na wana umri mkubwa, watu ambao wangetusaidia kutangaza mema ya CCM na ya Ndalichako, wanasema hapana. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanataja yaliyofanywa wakati wa Ndalichako kwamba si kipindi hicho cha Ndalichako. Unajua kuna kipindi sasa lazima tuwekane wazi. Nyakati za Ndalichako tumeshuhudia mambo mengi. Tunashuhudia chuo cha ualimu Kabanga, tunashuhudia miradi mikubwa ya maji, tunashuhudia sekondari mpya na kata ambazo zilikuwa hazina sekondari, tunashuhudia shule za msingi, tunashuhudia mambo mengi. Lakini wakisimama wanasema hapana, sio yeye. Sasa ukimuuliza ni nani, majibu yake ndio utacheka. Ndugu zangu, matunda ya Profesa Ndalichako tumeanza kuyaona 2015 mpaka leo, wakati ni mbunge wa kuteuliwa na wakati ni mbunge wa jimbo. Yapo mambo ameyasukuma akiwa mbunge wa kuteuliwa, lazima tuseme kweli. Mengi mnajua, lakini watu wanataka kutuweka upofu wana CCM. Mimi naamini hawataweza kwa jina la Yesu. Uongo kweli? Uongo. Tufikie hatua tuambiane ukweli.
Naam.
CCM ya leo sio kwanza kufumba fumba. Mtu akifanya vizuri tuseme kafanya vizuri.
Sawa kabisa.
Baada ya Ndalichako kuteuliwa 2015, Kasulu leo tunajivuna. Na wapo watu wanatamani wangekuwa na mbunge aina ya Ndalichako.
Kweli baba.
Lakini wapo watu wanakuja leo kusema Ndalichako si lolote si chochote.
Hatufai, hawana njia.
Sasa kwa bahati mbaya mwenyekiti wenu sio mnafiki.
Naam.
Mimi namuunga mkono Ndalichako kwa sababu anawatendea haki. Asiyetaka kule Zanzibar wanasema hata ukinuna si basi, si basi basi. Mimi naomba niwaambie ndugu wana CCM, tumuunge mkono Ndalichako. Yapo mengi tutayasikia, lakini niwaambie ukweli. Tusifanane na wale wazee wetu ambao walikuwa wanatumia kucheza bao kwa kutumia almasi. Wao walitengeneza nani hizo goroli za almasi, wakawa wanatumia kucheza bao. Wazungu walipofika pale Mwadui wakagundua hii kumbe wanachezea almasi, wakaenda kuwatengenezea vigoroli, alafu ndani wakaweka mambo fulani. Unajua kile kigoroli ukikiona ndani kuna urembo. Wakafika pale wakawaachia kile, wao wanawapa vile, wao wanachukua almasi. Kumbe wanawapa maskini, wanachukua utajiri. Sasa sisi hatuko tayari kumwacha Ndalichako kuchukua watu wasioweza kutupeleka tunapotaka. Mama Ndalichako mwenyekiti, nasema hivi, kanyaga twende. Wana CCM watatuelewa na wanatuelewa kwa kazi. Na hao wanaopita wanasema Ndalichako hajafanya kitu, nendeni mkawaambie mwenyekiti hajarogwa, yeye sio Mgalatia. Anajua kazi alizozifanya Ndalichako.
Kweli baba.
Uzuri Ndalichako kateuliwa, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii, najua 2017 nimekuwa mwenyekiti wa wilaya hii mpaka leo, najua unayofanya. Lakini nimefanya kazi na wabunge wengi, najua kazi walizozifanya, sitaki kuzibeza, lakini umezizidi sana.
Naam. Kweli kweli baba.
Sitaki kubeza kazi walizofanya nini, walizozifanya, lakini Ndalichako amezizidi sana, na nina imani bado atazizidi. Kwa wana CCM kuna kila sababu ya kutokukaa kimya.